Fungua hii application sasa, utakuja hapa. Unaona hapa imeandikwa disconnected hapa, utapagusa hapo, kwa itakuleta huko kwenye Bluetooth. Kwa utaingia hiyo kupea, unaona huku bado ina blink. Padi ndio inaitwa D3. Utaiclick, utapea. Sawa, hapa rahisi tu, hapa chap tayari. Ukishamaliza utarudi nyuma huku, umeona iko connected eh? Hapa utaangalia kama kuna kitu kina zote naona ushavinani. Ushaanza kuseti nini?
Sasa natumia yule mwingine akashasha naye muda mwingine.
Ah, unaweza kukuta basi hata tayari simu ina setting. Ngoja tuangalie. Kwa utabonyeza hii start. Utaingia hapa academy, hapa training. Utaingia hapo dream free training. Unaweza ukaingia hata hapa attacking. Sawa. Kwa hiyo inakuwa ni simple. Kwa hiyo utasubiri ifungue game hapo. Sawa. Ukishafungua game utabonyeza hii start hapa. Sawa. Start. Ukishabonyeza start, ama maelekezo tu utayakubali. Sema hii ni kwa mara ya kwanza tu. Sawa. Tuangalie kama naona kuna setting aina. Kwa ukishaingia hapa utaingia hapa new. Sawa. Utaanza sasa kuset. Logo yako umewekaga nani? Umeificha? Ah, hapana. Logo yako umeifichaga? Umeweka off, umeizima?
Ipo ipo.
Mbona haitokei? Sio kama ipo. Hata niangalie tu hiyo log kwanza. Hapa, stop. Hii hapa umeona hii umeizima. Hii hapa. Yake fixed. Sawa. Kwa utakuja back. Sawa. Kwa utarudi. Haya, utarudi kusema sasa hivi imetokea. Kwa utabonyeza start button yetu, itaendelea, utaiweka hapo. Utachukua hii L3 utaiweka hapo. Sasa hiyo L ni log hapa. Anasema left kushoto, left analog. L3 ni log ukishindilia chini, ambao utaitumia ile kama unataka fake shot umepiga, unataka ucancel, ukifanya hivi itanani, sawa. Alafu nakuja kwenye dash, dash ni speed, speed ni hii hapa R1, huku inaitwa RB. Utaichukua utaiweka hapa, sawa. Pasi tunajua tunapigaga na batani hapa, ila huku imeandikwa A, sawa. Kwa utachukua A utaiweka hapo, sawa. Ukiwa unatumia vidole hapa ndo tunabadilishaga namba, si ndio? Ila kwenye PS namba tunabadilishaga na hii hapa, hii, sawa, hii hapa huku kule inaitwaga L1, ila huku ni inaitwa LB.
Yes. Sawa.
Utaichukua, kila kitu ni kile kile kama kwenye PS. PS umecheza?
Eh, imecheza.
Through kwenye PS tunapigaga na hii, kule inakuwa ni triangle, huku ni Y. Kwa hiyo maana hapa Y ndio tutakuwa tunaitumia pia kama match up kwenye ukaba.
Okay.
Tutachukua Y tutaweka hapa, sawa. Shoot tunashutigi na hii, si ndio?
X.
Kule inakuwa imeandikwa box. Sawa. Kwa hiyo utachukua X utaweka hapa. Shughuli ishaisha hii. Hapa sasa tunakuja kupiga pasi za juu, nitakuwekea O ambayo ndo huku inaitwa B. Sawa. Kwa hiyo nitaichukua hii hapa. Sawa. Nitaibonyeza. Umepata? Hivi ni vitangazo, nitavitoa hizo X huko juu. Unaona hii sehemu ya pili, sliding screen function. Nitabonyeza, nitatoa matangazo huko juu. Nitajaza mstari. Sawa. Nita finish. Nitakuwa na B1 na B2. B1 nitaweka hapa kwenye Y, kwenye through. B2 nitaweka juu yake. Kumaanisha nini? Nikibonyeza hii B, simu itatafsiri na slide kutoka B, kutoka Y kwenda juu, kutoka kwenye through kwenda juu. Kwa mchezaji atapiga pasi za juu. Ukiwa unataka kukaba watu wawili, nitabonyeza B pia. Watakuja beki hawa wawili. Haya, kuzungusha, nitagusa hapa ili zirudi. Kuzungusha nitakuwekea hii huku chini, ile kukavu R2. Alafu power shot Nitakuwekea hii ya chini L2. Kwa hiyo nitachukua hizi mbili nitaziweka hapa. Naanza na ya kuzungusha R2, huku inaitwa RT. Nitaibonyeza alafu nitakuja hapa sliding screen function, nita finish. Sawa. Nitachukua RT1 nitaiweka hapa, RT2 nitaiweka hapa. Sawa. Maliza. Nitakuja hiyo tayari nishaweka kuzungusha. Sasa kwenye kuzungusha utakuwa unapiga hii peke yake, hautopiga box na hii.
Yes.
Sawa, utapiga hii peke yake, atazungusha. Sawa. Power shot na kuwekea hii L2 hii ya huku.
Nataka chini.
Hii ndio utatumia kama power shot. Sawa. Kwa hiyo nitaingia hapa, nitajaza mstari, nita finish. Kisha finish LT1 itakaa hapa. Power shot si una slide nani shoot kuja huku kwenda kushoto au kulia. Kwa hiyo ndio kitu kile kile. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Na kuzungusha si una slide hapo kwenye shoot kushuka chini.
Na kushuka chini.
Kwa hiyo ndio kitu kile kile. Kilichobakia nini kingine? Labda kumtoa kipa. Ngoja hizi button niziingize uwanjani. Hizi sijaziseti eh? Nimeziingiza tu uwanjani. Sasa tofauti ya umeona pad hizi na hizi, tofauti yake inakuwa umeona hii button ya M1 na M2, hizi hazina. Hizi zinakuwa nayo. Na hiyo M1 na M2 ndio hii hizi huku chini.
Za chini.
Hii na hii, umeona M1 M2 ndio tofauti kubwa ya hizi, ukiacha kwenye betri na design. Sawa. Kumtoa kipa na kuwekea hii direction ya chini. Hii hapa. Umeona? Tore nayo kipa. Kwa hiyo nitaibonyeza, nitaingia hapa sliding screen function, nitajaza mstari. Mara nyingine utakuwa useti wewe ni kucheza tu. Ile kipa si una slide through kuja chini eh? Au unafanyaga tofauti?
Yeah.
Kwa hiyo utaziweka hapo. Sawa. Alafu kingine nini? Hii direction ya juu ambayo ndo hii hapa na kuwekea kustopisha game. Badala ya kuja kubonyeza hapa, utabonyeza tu itastopisha game. Kwa hiyo naikuwekea hapa. Sawa, stopisha game. Hii ya nyuma na kuwekea iwe kama back hii. Ukiwa una set ya kurudi nyuma.
Yes.
Sawa. Hii na kuwekea ya kwenda mbele next. Ndio hiyo itakaa mita hii hapa. Sasa test kuzihakiki. Sasa una chop, unaga una chop.
Kuchop mara chache chache.
Kwa hiyo nikuwekee ipi sasa? Button nikuwekee ipi ya kuchop? Kati ya button zilizobaki ni hii M1, M2 na hii M1. Ipi itakuwa rahisi wao kuikumbuka?
Weka M1.
Kuweka M1. Shwari. Kwa M1 nitaikuwekea hapa. Kuchop inakuwaga ni kwenye shoot una slide kwenda juu, si ndio? Hapa una slide kwenda juu. Kwa hiyo nakuwekea M1, M1 1 itakaa hapa. M1 2 itakaa hapa. Kwa hiyo hadi hapo tumemaliza. Hii M2 hatujapata cha kuiwekea. Labda ukitaka tuje tufanyie kazi tutaifanyia. Kwa utaweka hapa, uta save as efootball. Uta finish. Kwa hapo tumemaliza. Sasa unaona. Unaona? Taka pasi hiyo hapo. Umeona eh? Umeona hiyo hapo. Nikitaka through hii hapa. Umeona eh? Nikitaka ile kuchop
Kuchop tunasema ya chini.
chop hii huku chini.
M1.
Umeiona? Kwa hapo kama unataka kuitesti unaweza ukatesti hapo, kazi imeisha. Japo hapo sasa lazima ikuchukue kwa muda kidogo. Ukishazoea vidole kuja pad lazima ikuchukue kwa muda kidogo.